Inakupendeza kabisa, yani check jinsi ilivyo, umeona? Jinsi ilivyo. Yani inakupendeza, inakutoa safi. Inakutoa safi. Yani umu inakuwa inavimbisha, yani maziwa kidogo yananyanyuka umu. Safi, inakupendeza. Yani dada, hii nguo imetoka Marekani.
Fanya sasa kupunguza bwana.
Dada, shilingi 7,000. 7,000 nikupunguzie.
Fanya 3,500 bwana.
7,000 tu.
Yesu na Maria. 7,000 hii nguo.
7,000 tu nakwambia 7,000. Yani humu hatari sana. Hebu angalia jinsi ilivyo nguo.
Sasa nguo kumbe inapimishwa kwa huku nyuma.
Yani mbele na nyuma, yani cheki. Yani jinsi humu ndivyo kwa kutoa, yani safi yani. Hapo humu kwenye maziwa. Kwenye maziwa.
Tena hapa nionekane ninagubwa. Umeambiwa kabisa. Sasa hivi ile siku ya hamna. Ile ya hivi. Sasa hivi siku ya usafi mmekuja sasa mnamwaga hapa eh? Mnamwaga mwaga madafu eh? Tunatambiana sasa kwamba mmekula yale madafu, takataka mnanitupia. Mimi naenda kushtaki hili swala. Mzee baba mwenye nyumba anagubu, nimeoa mwanamke mvuvi, mvivu. Hafagii, hapigi deki, haja hata kupiga video. Sasa mwisho wa siku tena na nyinyi mnaanza hizi habari. Nashtaki kwa Dr. Pombe. Sio vizuri namna hii bwana.
Ewe, sio unabwata tu ndugu yangu hapa.
Wananisumbua, mimi nazidi kukonda na sasa hivi nanenepa ndani kwa ndani.
Acha hayo sasa, acha hayo. Mke wako bwana.
Kafanya nini? Tatizo tumetoka kumzungumzia sasa hivi mvuvi.
Mke wako. Acha hayo mambo. Nimemkuta kuna jamaa nimemkuta, unaambiwa kijamaa kina vigimbi na ningekikamata kile ningekikunja kunja kile kijamaa kinamjaribisha gauni ndugu yangu.
Mvivu.
Na inaelekea kile gauni jipya.
Unasemaje? Kwa picha ulizoziona yani unaonekana kwamba huyo jamaa
Bwana yake. Yaani na afadhali bwana wake mwenyewe angekuwa mbavu kijitu kidogo dogo. Hicho kijamaa. Yaani kina vigimbi, mara aende huku, mara aende huku, alafu kingine anamshika manyonyo.
mke wangu huyo anafanyiwa hivyo. Ya kwake kabisa.
Yaani kabisa anamshika manyonyo.
Jamaa manyonyeo.
Yaani kabisa. Sasa mimi nimekupa habari tu.
Ngoja nikwambie.
Uniambie nini?
Unajua mimi unanifahamu mwenyewe hasira zangu zilivyo.
Mimi nakujua.
Mimi naweza nikaenda niomba shike.
Nikushikie nini?
Shika fagio. Nikienda na unampasua,
Nikushikie nini? Mimi bwana huko mimi siendi wala sifanyi nini. Mimi nimekupa taarifa tu na taarifa ndio hizo hapo, mimi najikata.
wewe tena mwana
Mtajua na wenyewe.
Angalia jinsi nguo inavyokupendeza. Yaani nguo inakutoa kabisa. Inaishia humu kwenye mikono.
Sasa 7 parefu bwana.
Alafu na jinsi ulivyokuwa mkono wako mnene, eh? Karibu kaka. Eh? Yaani nguo inakupendeza safi kabisa dadangu. Beyonce kavaa hii nguo. Yaani nguo
Ngoja kwanza bwana.
Tano.
tatu 500 hiyo. Hii nguo safi kabisa.
yaani kwa yaani umesimama na mke wa mtu ni muda mrefu, au sio bana? Yaani unajua na wewe ndo kidume shababi, si ndio bana? Yaani umekaa yani afu na wewe mwanamke si ndio ulivyofunzwa huko kwenu Moshi, unauza nguo wapi, unapimishaje kwenye maziwa?
Kaka mimi sinauza nguo kaka mimi.
Una boost ndani na kuona paka kwenye hips don't lie nini Shakira Shakira unaweka. Au unachukua mimi pombe josha kwa mganga wa kienyeji afu nimestaafu ujue. Ushaelewa? Afu mimi mkorofi. Umenielewa bana? Wewe unatuchukulia sisi maboya au sio bana? Umesimama na mke wa mtu muda mrefu, taarifa zako mimi nishazipata mapema unajua. Au sio bana? Sasa wewe mwanamke bado umesimama, mimi nataka nimshughulikie huyu jamaa ujue. Kumshughulikia kwangu mimi ndo najua. Ukiondoka ujue mimi sina aibu ujue, unanijua zangu. Yaani huyu lazima kusaidia kazi za nyumbani. Awe mke wa pili, yani unanielewa?
Mnani unasema mnani?
Lazima awe mke wa pili. Wewe.